Yesu aponya, mataifa yashangaa, Yesu aponya. Upepo utangaze, Yesu aponya, mataifa yashangaa, Yesu aponya. Milimani, bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu aponya. Haleluya, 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 haleluya,
Ni tenzi ambayo nilisikia kabla ya kuja kwenye kanisa la Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na ilinivuta sana kwa sababu nilipokuwa nikisikia hayo maneno yalinichoma sana, na kuimba anasema upepo utangaze, vilindi viitikie, milima itangaze, nchi kavu itangaze kwamba Yesu Roho aponya. Kasema, Mungu, mbona mimi sijapona? Na katika eneo ambalo lilifanya nichelewe sana kupona ni ile kujihesabia haki, kwa sababu nilikuwa nasema kwamba mimi sio mzinzi, sio mlevi, sio mchawi, sio mshirikina. Kwa hiyo ugonjwa mimi kwanza sina dhambi, Mungu ataniponya tu. Lakini nisijue kwamba kweli sio mzinzi ila najizini, nisijue kwamba sio mshirikina, lakini yale mawazo unayowawazia wengine, unavyomchukia mtu, unakuta umetokea tu sababu haeleweki, umemchukia huyu, unapishana naye, hutaki kumsalimia kwa sababu tu pengine amevaa nguo nzuri au kuna hali yote alionayo ya kuonyesha ni kama piga hatua. Sasa zote hizo sikuona kama ni shida, yani nilikuwa naona hizi sio shida, kwani huyu naye ni mtu au sio mtu? Yani kuna namna kuna watu umegrade na wa grade, huyu sio mtu, au angekuwa hivi, huyu sio mtu, au huyu naye. Sasa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake, kwa sababu kama sio Mungu ningekatwa maziwa. Na kuna story nilisikia, sijui ni kwenye mitandao, sijui nilisikia wapi katika pita pita zangu, kwamba kuna mama mmoja yeye hata hakukaa hata na mwaka na huo ugonjwa wa maziwa. Yeye ameumwa tu kidogo, baadaye nasikia akaumwa jino, alikuwa anaumwa akaumwa jino, sio ya changamana magonjwa mengine sijajua, sikuweza kutafiti sana sababu nilikuwa napita pita tu. Sasa wakawa wanasema kwamba mama alivong'oa jino shavu likatoboka hapa. Yaani alipong'oa jino shavu likatoboka. Ilivyotoboka shavu wakakata nyama kwenye sijui kwenye paji, sijui kwenye makalio, wakaziba lile tobo la hapa. Hajakaa sawa na maziwa na yenyewe yakalika sana, ikabidi yazibwe. Na wakati wanaendelea kumtibu na kukata nyama kwa ajili ya kumzibaziba kitu kama sikosei, ndo akawa amepoteza maisha, akaacha watoto. Sasa mimi nasema Mungu, sisemi hivyo kama nafurahi kifo cha huyo mama. Hapana, nasema kwa namna nilikuwa naumia sana kwamba Mungu, mbona mimi umenirehemu sana? Mbona umenirehemu sana mimi? Tena alikuwa ziwa moja, maziwa yote, sio kidonda kimoja. Ilikuwa ni vidonda ambavyo vimezunguka maziwa yote, chuchu ya kushoto kidogo ikatike. Nasema Mungu, sina cha kulipa ila nashukuru. Kwa hiyo baada ya hapo nimeimba tenzi hii na kuishuti nikiwa na furaha sana baada ya kukumbuka Yesu alivyoniponya, kwa sababu nilivyoisikia kabla sijaja hapa, nikasema kabla sijaja kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nikasema nataka nimfuate huyo mchungaji. Anasema Yesu aponya. Anaimba ni kama ana uhakika sana na huyu Yesu wake huyu. Nikasema mimi niende pale, labda naweza nikapata Uponyaji. Na kweli nilipofika nisikia neno linalosema Bwana akusamee maovu yako yote na kuponya magonjwa yako yote, Zaburi 103 na ule mstari wa 3. Na baada ya kusikia hilo andiko nikataka Bwana nisamee maovu. Kwa hiyo kule kujizini huko kujichua nikakuchukia kama, yani nikaona ni kitu fulani kibaya sana, kutafuta Mungu anisaidie. Basi namshukuru Mungu nitaka kutangia 2017 mpaka sasa ninavyozungumza. Sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi kabla ya hapo, lakini 2017 kushuka huko nilikuwa najaribu namna kujishikashika, kujipapasa papasa ama au niseme punyeto ndio inaweza kuwa rahisi kueleweka ama kujizini. Lakini Mungu ameweza kunisaidia na kutuliza mwili wangu. Sasa hivi mwili wangu umetulia sana. Tangu 2017 Mungu amebadilisha ufahamu wangu, hisia, ufahamu, namna ya kufikiri, namna ya kutenda, namna ya kuwaza. Na nabaki kama historia kuona mimi Sifa navaa nguo ya kustiri namna hii, ya kufunika hapa, nguo ya kufunika hivi imeshuka, imeshuka hiyo, imeshuka mpaka chini. Namshukuru Mungu sana, naona ni kama muujiza. Yani sio watu tu kunishangaa, hata mimi najishangaa kwa sababu mimi kuwa ni mtu fulani mwepesi. Yani nataka nivae tu, unafichaje mwili wako binti, lazima uonekane, mguu uonekane, uonyeshe. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu amenisaidia, amenibadilisha. Na ndo kwanza mwili wangu sasa ni mwepesi, nikiangalia mguu naona kumbe huu ndo mguu mzuri sasa. Na mguu wangu naupenda, lakini kwa kuona mguu wangu na mimi mwenyewe naufurahia, sio kwamba ndo nionyeshe kwamba kule nivae uchi uchi tu. Mimi nasema mguu wangu ni mali ya Bwana, mwili wangu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo mali ya Bwana sitaki kuonyesha onyesha kama Bwana mwenyewe anavyotaka. Nikionyesha onyesha akinitelekeza, akiniacha. Mimi namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo hii tenzi nimeishuti kwa hisia za mbali sana kwamba Mungu aliyeniponya mimi anaweza kukuponya na wewe pia. Ongea hivi kuna wengine nakuwa na wakera kwamba muda naye anajidai na Yesu wake kila siku anaongea. Kinadi kitu chako. Na mimi namnadi Yesu aliyenisaidia, aliyebadilisha nywele zangu kama hivi, sijaweka chochote, lakini nazifurahia aliyenisaidia. Hakuna kijana anayenitetemesha, hakuna kijana ananilaza macho. Jua sio hatua, sio kitu chepesi. Yaani unaishi tu hakuna kijana anakusumbua. Mimi sio kama vijana kunitafuta pengine kunisumbua. Sababu kuoa tu kuoa tu kuoa. Sina mengi mimi hakujitetea, unajua mimi. Mimi nasema tu asante, asante mtu wa Mungu, nashukuru sana kwa kunithamini. Bila shaka umeona kwamba naweza nikafaa kuishi na wewe, lakini nadhani mimi kwanza unaweza kuendelea na maisha mengine. Na inakuwa imeishia hapa, ni kuti kwamba kijana amekutongoza leo, amekutongoza kesho, amekutongoza kesho kutwa. Amekuona wewe bwana, amekuonea, amekuona ndivyo ulivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu mkuu na namna ambavyo nazidi kunipa thamani. Ugonjwa ambao sikutamani kuwa nao kabisa, niliumia na nililia sana kwamba Mungu nakuaje sini, lakini nikaja kuambiwa na kujua kwamba ni ugonjwa ambao nilirithi kutoka kwa bibi. Lakini ningekuwa nimeokoka ile laana isingenipata, au ule ugonjwa kutoka bibi usingenipata, lakini kwa sababu sikushika ukoo vizuri ndio maana ule ugonjwa ulinipata, lakini Mungu ameweza kuniponya. Amini, najua kwamba na wewe anaweza pia.